Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam. Baada ya maandamano ya jana, sasa kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kujitokeza hii leo na kuweza kuweka peupe kwamba maandamano hayo yataendelea tena, na anasema kwamba sio tu eti kwamba maandamano hayo yataendelea siku ya Jumatatu kama alivyokuwa amesema hapo awali, bali ameweka wazi kwamba maandamano ya Azimio la Umoja yataendelea kila siku ya Jumatatu hadi siku ya Alhamis, ambapo maandamano hayo yatafanyika, ambapo kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga amesema kwamba maandamano hayo yataendelea hadi pale ambapo serikali ya Kenya Kwanza itaweza kusikia malalamishi yao. Aidha, kulingana na Odinga ambaye alizungumza akiwa kule Nairobi, amefunguka na kuweka wazi kwamba ni sharti serikali ya Rais Williamruto iweze kutetea maslahi ya Wakenya. Ikumbuke kwamba kufikia hivi sasa ni kwamba kutokana na maandamano ya hapo jana watu wawili wamepoteza maisha yao, huku maafisa wa polisi 31 wakijeruhiwa vibaya na huku magari 10 yakiweza kuharibiwa vibaya. Je, unafikiria kwamba maandamano hayo endapo yataweza kuendelea ni mali nyingi zitaweza kuharibiwa hapa nchini Kenya? Na je, unafikiria kwamba Raila Amolo Odinga anafaa kuweza kufanya mazungumzo na Rais Williamruto, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Kwa sababu siku ya jana peke yake tu uharibifu mkubwa umeweza kutokea na inakadiriwa kwamba huenda pesa ama hela shilingi bilioni 2 ziliweza kupotea hapo siku ya jana kutokana na maandamano ya Azimio la Umoja. Na je, endapo maandamano haya yatakuwa yanafanyika wiki 2 wiki ijayo ama siku 2 wiki ijayo, mambo yatakuwa yameenda namna gani?
Become personal secretary as well as the White House, Central Bank, Kenya Commercial Bank, and Africa Media, particularly the Star newspaper, who have become enablers and facilitators of this brutal regime.
Nipatie maoni yako pale chini, na tafadhali kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.
These corporates have become the enemies of the people and are benefiting from the blood and tears of Kenyans. Thank you, ladies and gentlemen. End of the statement.